Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Bado tunaendelea na kipindi cha Kwaresma na kimsingi ni kama tumefika katikati. Hii Jumapili ya nne ya Kwaresma inaitwa Laetare Sunday. Laetare maana yake furahi. Tunafurahi kwa sababu ni kama tumefikia sasa katikati ya kipindi hiki cha Kwaresma. Ukiangalia siku zilizobaki na siku ambazo sasa tumesafiri, sasa hivi tuko Dominika ya nne ya Kwaresma, kumbe tunakaribia Pasaka. Kumbe kuna namna fulani ya kuwa na matumaini na furaha. Lakini ukiangalia pia ule wimbo wa mwanzo ambao unatoka Isaya 66 mstari wa 10 mpaka wa 11 unaeleza hii dhamira ya kufurahi. Unasema kwamba furahi ee Yerusalemu na ukusanyike ninyi nyote umpendao. Furahi kwa furaha ninyi nyote mliokuwa na huzuni, mpate kushangilia na kushibishwa kwa utamu wa faraja zake. Kumbe furahi katika Bwana. Lakini vile vile ukiangalia hii Dominika ya nne ya Kwaresma ina kitu muhimu sana. Jumapili ya tatu ya Kwaresma huwa tunafanya takaso la wakatekumeni. Wale wanafunzi wa dini tunaowaita wakatekumeni ambao wanategemea kubatizwa siku ya Pasaka, usiku wa Pasaka. Jumapili ya tatu ya Kwaresma ambayo ndio imetangulia sasa imepita, walipata takaso la kwanza, kuandaliwa. Kuna hatua kama tatu. Na Jumapili ya nne wanapata takaso la pili. Kuna sala pale, wanabarikiwa, wanapewa wosia waachane na dhambi na maisha yao wanyoke. Lakini vile vile hii dhamira ya kufurahi au laetare kufurahi, neno la Kilatini, tunaiona vizuri kabisa katika somo la Injili. Somo la Injili ambalo tutalisoma, ambalo linatoka katika Injili ya Luka ile sura ya 15 juu ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa amepotea, lakini tukamwona baba mwenye huruma anampokea tena alipokuwa amerudi. Kwa naona tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kipindi cha Kwaresma, tuendelee na tafakari zetu, hasa ule wito wa kufanya toba na kumrudia Mwenyezi Mungu, na daima tufurahi katika Bwana. Masomo yanayotuongoza katika tafakari yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 5 aya ya 9a na aya ya 10 mpaka ya 12. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 21. Na Injili inatoka Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 3 na aya ya 11 mpaka ya 32. Tafakari yangu ya leo, kutokana na muda pengine nitalenga tu kwenye somo la Injili. Somo la Injili hili ambalo ukisoma nimetaja mistari yake hapo na sura, linaanza hivi, mstari Luka sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 3. Watoza ushuru wote na wakosefu walimjia Yesu wapate kumsikia, lakini Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, huyu wapokea wakosefu na anakula nao. Akawaambia mfano huu. Kumbe somo hili baada ya mistari hii mitatu ya utangulizi, sasa mwinjili Luka ndiye anasimulia juu ya ile habari ya baba mwenye huruma na baba aliyekuwa amepotea. Sasa katika hii sura ya 15 somo letu ambalo lina Luka, sasa tunaanzia mstari wa 11. Yesu akawaambia mfano huu, jinsi baba mmoja alivyokuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake ampatie kinachomwangukia, akampa sehemu ya mali yake, na akaenda akatapanya mali ovyo ovyo.
Lakini maisha yalipokuwa magumu, kwa sababu yalikuwa magumu kweli kweli, ilibidi ajishikamanishe na mkulima mmoja ambaye alikuwa ana nguruwe kwenye shamba lake, na yule kijana akafanya kazi ya kufuga nguruwe, kulisha nguruwe, na mpaka akawa anatamani kujishibisha kwa chakula cha nguruwe. Unaweza kuona maisha yalivyokuwa magumu. Lakini alivyoona sasa imetosha matatizo anayoyapata, aliamua akasema kwamba narudi kwa baba, nitamuomba msamaha kwamba nimekukosea. Na aliporudi baba yake alimpokea kwa shangwe kubwa sana. Kwanza alipomwona tu anatokeza tu hivi, akaenda akamkumbatia, akawaambia wafanyakazi, leteni pete mkamvike, pete ambayo ni alama kwamba ni alama ya kumpa mtu hadhi. Lakini akafanya sherehe, tunaambiwa alichinja ndama ambaye alikuwa amenona, watu wakashangilia. Na baba yule akasema, mwanangu alikuwa amepotea amerudi, na mshukuru Mungu, tufurahi kwa pamoja. Lakini yule kijana wa pili ambaye alikuwa ni mkubwa, ambaye alikuwa amebaki nyumbani muda wote na baba yake, alipotoka shambani na kusikia kuna vifijo, kuna makelele, watu wanashangilia, alimuuliza mtu kuna nini? Wakamwambia mdogo wako amerudi na baba yako anafanya sherehe. Alikasirika sana yule kijana mkubwa, mpaka baba yake akaenda kwa nje, akamkuta hata kuingia ndani, akamsihi njoo tufurahi, akawa amekataa. Kwa nini Yesu alitoa mfano huu? Ni kutokana na ile mstari mitatu ya kwanza tuliyoisoma kwamba watoza ushuru wote na wakosefu walimjia Yesu, lakini Mafarisayo na waandishi wakasema, mbona Yesu anachanganyikana na wenye dhambi? Kumbe Yesu, kama tunavyosoma kwenye Injili ya Mathayo, kimsingi hakuja kuwatafuta watu ambao ni wazima kiroho, hapana. Amekuja kuwatafuta wadhambi ili awaokoe. Na ndiyo maana alikuwa anachanganyikana na makahaba, alikuwa anachanganyikana na watoza ushuru ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni watu ambao hawana mastahili mbele ya Mungu. Na kimsingi ukisoma historia ya Wayahudi ni kwamba wale Wayahudi kimsingi walikuwa wamejigawa katika makundi mawili makubwa. Unaona? Yaani kundi la kwanza ambao ni wale watakaoenda mbinguni ambao wameshajihakikishia, na kundi la pili ni la wale watu ambao wataenda motoni. Kundi la waendao mbinguni liliwahusisha Mafarisayo, waandishi wa sheria, makuhani na wakuu wa makuhani, Waeseni na Wazeloti. Hivi ni vikundi vya Kiyahudi. Sasa kwa upande mwingine, kundi linaloenda motoni, piga geuza, piga ua, lazima uende motoni walivyokuwa naamini, ndio tunaowasoma kwenye Injili kwamba ni watu wenye dhambi. Kwa mfano watoza ushuru, makahaba, washona viatu wote na wachunga wanyama wote. Sasa kwa nini Mafarisayo na Wayahudi wote kwa ujumla waliamini hivi kwamba mgawanyo huu ni kwamba waliamini mtu akipata muda wa kutosha akasoma Torati ataelewa Mwenyezi Mungu anataka nini, na akielewa Mungu anataka nini basi ataishi vizuri. Kwa hiyo Mafarisayo, waandishi wote wale kundi nililolitaja linalohusisha kundi la kwanza waliojiamisha kwenda mbinguni, wao walikuwa wanasoma Torati na kadhalika, kwa hiyo waliona kwamba mbingu ni yao. Lakini hao wanaoitwa kwamba wenye dhambi wanaoenda motoni walivyoamini, makahaba, watoza ushuru na kadhalika, kwanza wakuwa na muda wa kusoma hilo neno la Mungu, au pengine hata kama walisoma wala hawakuwa na muda huo, lakini hata maisha yao wenyewe waliona kwamba hao watu wataenda wapi? Motoni. Na ndiyo maana sasa Mafarisayo na watoza ushuru na makuhani na waandishi wakamuuliza Yesu, mbona unajichanganya na watu hao ambao ni wenye dhambi? Kwa sababu ile kundi ambalo linajihesabu ni na haki mbele ya Mwenyezi Mungu lenyewe halikupaswa kuchanganyikana na hawa wengine. Sasa ndiyo maana Yesu sasa anatoa mfano huu tuliousikia wa baba mwenye huruma na mwana yule aliyekuwa amepotea. Kumbe kwa ufupi tunaweza tukasema Yesu alitoa mfano huu kuwatafakarisha yule mwana tunayemwita mwana mpotevu ambaye alidai mali inayomwangukia kwa baba yake akaenda akaitapanya huko, kama nilivyosimulia dakika chache zimepita. Huyo anawakilisha wale ambao kwenye maandiko matakatifu Watu wenye dhambi, labda makahaba, watoza ushuru kama nilivyosema. Halafu yule kijana wa pili ambaye alibaki na kaka yake, na baba yake, alijiona na mastahili, huyu anawakilisha kundi la Mafarisayo, kundi la makuhani, kundi la waandishi, wazeloti, Waeseni, wale ambao nimesema walijihakikishia kwamba wataenda mbinguni. Kumbe ndiyo maana Yesu anawapa mfano huu. Kwa hiyo baba mwenye huruma ni Mungu sasa. Kwa hiyo Mungu naona ni kama anamkimbia mtu mwenye dhambi aliyepotea na kumkumbatia tena, kama tulivyosikia kwenye mfano huu. Baba yule alifurahi mtoto wake aliporudi. Tunapotubu dhambi zetu, tunapoamua kumrudia Mwenyezi Mungu, tunapoamua kwamba sasa maisha ya dhambi basi, kama yule mwana aliyekuwa amepotea, narudi kwa Baba, Mungu anafurahi. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na tujiulize, tuko sasa Dominika ya 4 ya Kwaresma, sijui tumefikia wapi katika zoezi hilo la kuamua kuacha dhambi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tuendelee kujitafakari. Lakini huyo mwana wa pili ambaye alibaki na baba yake, kimsingi na yeye si kwamba alifanya vizuri. Kwanza kitendo cha kuchukia kwamba ndugu yako mdogo wako alikuwa amepotea amerudi, unachukia, si kitu ambacho ni chanya. Sawa na wale Mafarisayo ambao walikuwa wanaona wanaenda, wanaona wale watoza ushuru na wenye dhambi kwa ujumla wanaenda kwa Yesu, hawafurahi. Mnakumbuka hata Mafarisayo kwa maandiko matakatifu walipokuwa wanamuona Yesu anatenda muujiza labda kumponya mtu siku ya Sabato, wanalalamika, kwa nini anafanya hivi? Kwa nini ajichanganye na wenye dhambi? Unaona, ndio inawakilisha yule kijana wa pili kama nilivyosema. Kumbe unaona pengine hata sisi tunaweza tukawa na mwelekeo wa hivyo, kujiona kwamba tuna mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana sasa hivi tunaweza kila mmoja aendelee kujitafakari. Mimi naweza nikajilinganisha na yupi hapa? Mwana mpotevu alikuwa amepotea, kijana mdogo, au yule kijana wa pili, au baba mwenye huruma. Lakini kitu kingine na cha muhimu kabisa tunachokiona katika injili hii ambacho inabidi tuendelee kujitafakari nacho ni hiki. Nikijilinganisha mimi, ukijilinganisha wewe na mwana mpotevu, yule mwana aliyetapanya mali yake lakini baadaye akarudi, yeye alichukua mali za baba yake akaenda. Wewe ujiulize, maelekeo ya dhambi au dhambi unazozitenda au unapomwacha Mwenyezi Mungu kabisa, tunafanana na yule mwana mpotevu. Je, umeisharudi? Kama hujarudi, ni kitu gani kinachokuzuia usirudi kwa Mungu? Ni kitu gani ambacho kinakuzuia usijongee sakramenti ya kitubio na kusema kwamba Mungu, sasa imetosha, naomba nirudi kwako? Huruma ya Mungu ni kubwa hivi kiasi kwamba dhambi zetu hata zingelikuwa kubwa namna gani, hata zingelikuwa nyekundu kiasi gani, tukirudi Mungu anatupokea. Ni wazi wakati mwingine tunapata changamoto. Kuna mtu anasema kwamba sasa dhambi nilizonazo, hata nisipoenda kusali hata Mungu kwanza hawezi kunisamehe. Hapana, hivyo ni vipimo vya kibinadamu. Mungu ana vipimo vyake. Lakini pia huwa kuna maelekeo mengine, Maelekeo mengine mtu anasema kwamba nikienda kufanya toba, mfano nikaungama kwa padre, mbona hiyo dhambi nitaitenda tena kesho, au kesho nitaanguka kwenye dhambi kama hiyo? Hakuna haja ya kuungama. Kwa nini uweke mkakati kwamba kesho nitatenda dhambi fulani? Metanoia ni neno la Kilatini, maana yake ni kugeuka. Kama ulikuwa na mwenendo na fikra fulani, badilika, shinda vishawishi, sali na Mungu atakusaidia. Tuendelee kuombeana. Tumefikia takribani katikati ya kipindi cha Kwaresma, ili wote tusafiri pamoja, tuendelee kufanya toba na hivyo tuweze kuisherehekea Pasaka itakayokuja. Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu, kuombea amani katika nchi ya Ukraine, na Baba Mtakatifu ametuasa kwamba Jumapili hii kwa namna ya pekee tusali kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, na yeye ameiweka Ukraine kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ili amani iweze kutawala, na pale penye fujo na machafuko duniani Amani iweze kutawala. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na ukawa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.